Wakimwambia mwanamume hawezi kuambia kitu kwa nyumba, unatoa tu meza mnaanza kupigana mangumi. Na kweli siku moja aliamuka akatoa meza ati tupigane kwa nyumba.
Alisimama akashika meza.
Eh, akatoa meza hapo, yani atengeneze uwanja tupigane. Tukalimana.
Mkalimana mangumi.
Ni kuinbox tu nimekaa single, nataka mtu kukaa na yeye. Mtu mwenye ako serious, mtu mwenye anajielewa, mtu mwenye anajua Mungu, mwenye naweza ambia kitu hivi na hivi, alafu anaelewa.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Silas Sifuna.
Unaitwa Silas Sifuna. Silas, tutumie Sifuna.
Sifuna, eh, sawa.
Sifuna, uko na miaka ngapi?
26.
Uko na 26 years. Ehe, umetoka wapi?
Nakaa ntoka Limuru, nyumbani Bungoma.
Wewe ni msawa Bungoma. Umetoka Limuru kukuja huku?
Nakuja huku.
So bro, angalia pale kwa salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mriena.
Wanasemanga Mariana. Alafu unajibu Balamu.
Balamu.
Ehe, sisi tunajibingi mno mno, si ndio? Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Ni kuinbox tu nimekaa single, nataka mtu kukaa na yeye. Mtu mwenye ako serious, mtu mwenye anajielewa, mtu mwenye anajua Mungu, mwenye naweza ambia kitu hivi na hivi, alafu anaelewa.
So ulini inbox, uko single unataka mtu.
Niko nataka mtu. Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
Sasa ni miaka 2.
Miaka 2. Wow. Miaka 2 hapo Limuru bwana, hujaiona tu kademu kanapita hivi wa Sifuna ukaona kako sawa?
Pana, unajua nilikuwa na bibi lakini hakuwa amekomaa. Sasa kwa harakati hiyo tukakuja tukaachana.
So ulikuwa na bibi?
Kwa na hata niko na mtoto, mtoto mmoja msichana.
Haya, mlikuwa mmekaa kwa ndoa for how long?
Miaka 3.
Miaka 3. Wow, miaka 3 yote na mkaachana.
Tukaachana.
Haya, umesema uko na mtoto.
Niko na mtoto.
Mtoto nani ako naye?
Mama yake ndiye ako naye.
Oh, mamake ndiye ako na mtoto. Unamshughulikianga maybe?
Eh, na, nikipata na natumanga.
Usikuwe dead beat father bwana. Kama umezaa bwana, ile time ulikuwa na yeye ukamtongoza, ukamuita, ukafanya ile kitu, shughulikia mtoto bwana, ama namna gani, si ndio?
Eh, ni hivyo.
Ehe. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika, ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Kwa ndoa yangu, bibi yangu tulikuwa tunapendana sana, lakini kitu iliingia katikati, walikuwa marafiki. Alishikana na marafiki, wakimwambia kitu ndiye anakuja kunifanyia kwa nyumba. Nikijaribu kumkataza ni makosa, jaribu kuambia watu wako hawachukua advantage yoyote. Nikaendelea tu hivyo hivyo, nikatoka kazi nikakuja kama amebeba kila kitu kwa nyumba. Tukaachania hapo hivyo mpaka saa hii.
So unasema alifuata maneno ya mabeshte.
Mabeshte ndio walifanya tukaachana yeye.
Wow, beshti beshti wanamwambia bwanako mimi wangu nafanyanga hivi, alafu anakuja anakufanyia.
Eh, anakuja ananifanyia. Wakimwambia mwanamume hawezi kuambia kitu kwa nyumba, unatoa tu meza mnaanza kupigana mangumi. Na kweli siku moja aliamuka akatoa meza ati tupigane kwa nyumba.
Alisimama akashika meza.
Eh, akatoa meza hapo, yani atengeneze uwanja tupigane.
Niko moto guys, subscribe. Unasema aliamuka akatoa meza sitting room akaweka kando, akasema sasa kiwanja ndio hii, mlimane mangumi.
Uwanja ndio tulimane. Tukalimana.
Mkalimana mangumi. But we don't nini to allow violence. Unaona situation kama hiyo, toka tu bwana, enda njaro zako, hata kwa beste yako, piga story huko, utatoka kama hasira zimeisha. Heri mtu aende leo atoke kuliko hiyo mambo na kutengeneza kiwanja. Sasa utengeneze kiwanja na meza, utoe meza, msimame hapo mlimane mangumi, mtu anguke chini akufe. Unaona sasa kesi itakuwa umeua mtu.
Ni kweli.
Mm.
Lakini mimi sitaki mtu wa aina hiyo tena.
So
Nataka mtu mwenye anaelewa, mtu ananipea heshima. Hata mimi nimpee heshima.
Utaki mtu anatengeneza kiwanja.
Saa hii maisha saa hii stahili mtu kutengenezea mtu uwanja.
Enyewe sahii bana, maisha si ya kutengenezea mtu kiwanja ya kupigana. Sahii ni kutafuta pesa, mlinde familia, familia iende vizuri, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mimi nataka Mluhya mwenzangu na sitaki mrefu sana. Medium. Mi ni mweusi lakini akuwe mweupe kiasi.
We ni mweusi na unataka ule mweupe kiasi ndo mbalance.
Balance hapo.
Guys maze, unasikia venye Sifuna anasema kama uko hapo nje, we ni mrembo, umeona Sifuna ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema hapo maze, nimeona Sifuna ameweza, ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Ni hiyo tu. Sina lingine.
Hauna jambo lingine? Haya, ambia your ex jambo la mwisho.
Mimi saa hii nimeamua maisha yangu. Hata wewe uamue yako uende tu, ni kama tuliachana kabisa, sioni haja ya kurudiana na wewe tena. Hivyo tu.
Umeamua maisha yako. Yeye aliamua akaende.
Aende.
Wow. Guys maze, ni kumoto, subscribe. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.